Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV nikikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa katika mji wa Goma. Karibu tena ndugu msikilizaji, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Kamanda wa operesheni za kivita kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini ametoa tangazo la kuwapangisha askari jeshi katika nyumba za wananchi na kusema inabidi askari wote kubaki katika kambi zao. Na huko Kenya, Inspekta Jenerali wa polisi nchini Kenya amekanusha kuhusika kwa polisi katika visa utekaji nyara nchini humo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye siku ya leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua habari zetu kutoka hapa studio za MTV, tukianza na taarifa kutoka huko Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako muungano wa jeshi la Kongo FARDC na jeshi la wananchi wa Uganda UPDF wamefikiana upya kuhusu operesheni za kijeshi za pamoja ambazo zimejulikana kama operesheni Shujaa. Mwishoni mwa wiki, makamanda wa operesheni kutoka Uganda na DRC walikutana Beni kwa siku. Austere Malivika amezungumza naye Bilali Katamba, msemaji wa jeshi la Uganda kikosi cha mlimani cha UPDF, kuhusu mafikiano hayo mapya.
Meeting hii maana yake ni kuona kwamba mambo mupya yenye inajitokeza, tunakaa pamoja kama joint forces, tunajadiliana ndani yake, alafu natoka na solution ndani yake. Ndio muhimu, ndiyo nia ya meeting hii na imeenda vizuri sana. Tatizo kubwa ya ADF ni kuua watu, wanaua wananchi. Ndio kusudi tuko hapa. Wanachinja watu kama mbuzi, kama ng'ombe, kama kuku.
Nini mumefanya na nini mmeshindwa?
Cha kwanza kujua na mafanikio ya operation hii, ni lazima kwanza ujue nia ya warais wawili, nia yao ilikuwa nini. Hapo nitakompea kwamba tumefaidika kwa operation hii ama bado. Nia ya mwisho juu national end state ni kuona kwamba kuna amani kwa eneo hii, ile watu wafanye biashara. Ukiende Kasindi kwa boda Mpondwe Kasindi, ukuone magari na wananchi wanaona wanafanya biashara usiku na mchana. Hiyo ndio ilikuwa nia ya warais wawili kwa mwanzo wa operation hii, na karibu tunafikia hiyo.
Utafahamu kwamba kwa sasa muungano wa jeshi la Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF wanaandama wapiganaji wa ADF kwenye misitu mbalimbali mkoani Kivu Kaskazini. Lubero. Wazazi wa watoto wachanga wamealikwa kuheshimu utaratibu wa kuchanjishwa watoto kwa chanjo ya kawaida. Kambale Musongia Jacques, muhimizaji wa afya katika mtaa wa afya wa Ibiena, amesema hayo siku ya Jumapili Novemba 10 mwaka 2024. Mwandishi wetu wa kujitegemea kutoka Mangurujipa Belchong anaripoti zaidi.
Kulingana na maoni yake, mtaalamu huyu wa afya alitoa aina 8 ya vyanjo vinavyoweza kutolewa kwa watoto wachanga tangu kuzaliwa hadi miezi 15 kwa ajili ya kuwatolea watoto kinga mwilini, namna alivyoeleza hapa Kambale Musonge Jacques.
Kuhusu calendrier vaccinal, donc kuna mpangilio ambayo wataalamu wa afya wanakamata kuhusu kukinga watoto kwa magonjwa fulani fulani. Hivi kuna muda ambayo wamekwisha kutayarisha ili wakinge watoto kwa magonjwa hayo. Magonjwa hayo ni mbalimbali, ni magonjwa mengi ambayo imekwisha kupiganishwa kupitia vikato. Kupitia vikato tutasema kwa kifupi, sawa kikato ya kupiganisha kifua kikuu tuberculose, ambayo wamama wamejua ya kwamba ndio BCG, na kuna kingine inapiganisha kuhusu magonjwa ya vunja vunja makonongo, ambayo hayo ni toni inaangukishiwa kwa kinywa ya mtoto. Tunafika kingine kikato ni ya kupiganisha buke buke buserwe, ile tunataka antirougeole, donc ya rougeole inapiganisha hiyo, na ingine inapiganisha matori ambayo tunataya fievre jaune. Alors ile ma vaccine iko mingi zenye tukiweza kuhesabu ile ma vaccine zinaweza fika namna 8 ama 9 ambazo atazipata kwa muda mbalimbali.
Alisisitiza wazazi kuheshimu kalendari ya vyanjo vya kawaida vilivyowekwa na waganga kwa kuwatolea watoto kinga zinazotosha kwa ajili ya kuwakinga na Magonjwa na kuwasaidia kukomaa vizuri, wasiwe chanzo cha maambukizi ya magonjwa kwa watoto wengine katika jamii.
Vaccin ambazo tunapatia watoto si shida kwa mtoto, ila ni dawa kwa mtoto. Paske kikato nayo ni dawa, ila ni dawa ya kukinga. Donc tunaogopa magonjwa ikikuja inaweza kumwatakia, lakini kama likishapata ile vaccin inamkinga kwa ile magonjwa ambayo angelogota huku na huku. Hiyo mimi nakuweza kukujibu ya kwamba kikato sio jaribu kwa mtoto, ila kwa siasa, wanasiasa wameweza kutia muda ya kupata hiyo machanzo mbalimbali.
Ripoti kutoka Manguredjipa tarafani Lubero, Abel Tsongo, MTV Online.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwandishi wa kujitegemea kutoka huko Manguredjipa mkoani Kivu Kaskazini mtaani Lubero. Na Kivu Kusini ni pamoja na kamanda operesheni za kivita kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini ametoa tangazo la kuwapangisha askari jeshi katika nyumba za wananchi na kusema inabidi askari wote kubaki kambini mwao. Thompson Unjibatangolo William na ripoti zaidi kutoka Bukavu.
Brigedia ya 11 ya ukingo wa nchi katika jimbo la tatu la kijeshi kupitia edikota ya batalioni ya 114 section ya pili ndiyo imetoa katazo kwa askari kuishi nyumba moja na raia kupitia barua yenye namba za usajili 125 mkato 050 mkato AM mkato AM1K mkato BN SPEC mkato S2 mkato mwaka 2024. Luteni Kanali Kwabo Muliro ametoa sababu nne zilizopelekea makataa hayo kuamriwa. Sababu ya kwanza ni kupunguza unyanyasaji na ulaghai. Sababu ya pili, askari walishutumiwa kutoza wananchi na kupanga nyumba ya raia bila kulipa. Sababu ya tatu ni ujambazi. Sababu ya nne ni kuepuka mizozo na raia. Barua aliyoandika Kanali Kwabo Muliro, kamanda wa kikosi maalum kinachoitwa Legepa, inawaendea wakuu wa vitongoji vya Miti Bugore, Katana na Kabamba ni katika tarafa la Kabare, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanakopatikana magepare hao ambao dikota yao hupatikana Kavumu kwenye umbali wa kilomita 36 na mji wa Bukavu. Mwananchi huyu ni mkahazi wa Kale Yusi anayefanya kazi zake za ufundi stadi pa Kabamba na Katana. Amefurahia hatua ya kamanda wa majeshi na kusema amekuja kuwasaidia.
Nasi tunamuunga mkono sana, sababu sisi wananchi hatuwezi kupangisha wa serikali katika manyumba zetu, na tuna jamaa na tunajua kama wanaserikali hawana rafiki. Kutunyanyasa, kuiba vitu vya watu, kufunga batu kiolela, fuatilia kila kitu katika mji. Tunakatala kupangisha wasolda kupitia hiyo ya kutunyanyasa, kutuiba, kubaka hata wake zetu. Namupa hongera sana sababu ametusaidia sana kututilia ile tangazo.
Barua ya kamanda huyo inazo nakala mbili za julisho ya taarifa hiyo. Kwanza ni kwa kamanda operesheni za kivita Sokola ya pili kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kusini na kwa kamanda wa brigedia ya 11. Kaka huyu anaitwa Papi Nderos, ni dereva wa daladala kutoka Kavumu kwenda Bukavu, eneo la urefu wa kilomita 36. Anaeleza hapa wanayokumbana nayo barabarani.
Colonel atakuwa anatusaidia sana, paske ulikuwa nakujana unawewa client banakuarrêter kukuarrêter ifo bakutosha amo franka we motard na client bote ifo mpaka franga zibatoke amo gari kikuya nakutana wanachamisha tu gari hivi ovyo ovyo, ukadiskite masasi zinapigwa yulu sana, maake on dirait ni watu wanakimbia kupia wanapie. Antuka hapa nashukuru sana colonel, unaleta idea mzuri sana, tusaidie vile na soda kama mashonga raia menjo biko natuporaka vile wale bagepara walitusumbua sana mwa barabara wale tronçon. Inaweza sasa kawa mzuri, mtu alikuwa anatumika, ulipata franka yako, ulitesekea, ufike kunyumba mzuri juu na banapokea.
Ifahamishwe kuwa barua ya uongozi huo wa jeshi iliyosainiwa tangu tarehe 9 za mwezi uliopita, ambayo imesambaziwa wananchi mwishoni mwa juma jana hadi juma hili, inaweka mkazo na sisitizo kubwa kuwa yeyote atakayekeuka uamuzi huu atawekwa katika hesabu ya wanaohifadhi wahalifu. Kutoka Bukavu, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa MTV.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Thompson Unjibatangalo wa William kutoka huko Bukavu, Tanzania. Shirika la maendeleo la Ufaransa AFD limeahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ya nishati, mabadiliko ya tabia nchi, maji, uchumi wa buluu, kilimo na sekta ya usafirishaji. Trifon Odasi na ripoti zaidi kutoka Tanzania.
Ahadi hiyo imetolewa jijini Dodoma wakati wa mkutano na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natwel Mali Mwamba na mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD Bwana Jean Francisco Amari uliojadili kuhusu ushirikiano wa maendeleo kati ya Tanzania na Ufaransa. Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Mwamba amesema kuwa Ufaransa kupitia shirika la AFD imesaidia Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya maji, nishati, usafirishaji, kilimo, uvuvi na uchumi wa bluu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo endelevu ya nchi.
The government of Tanzania greatly appreciates the commitment of AFD to support the Climate Fund and implement environmental conservation projects. This is another area in which we aim to expand our cooperation. Furthermore, I'd like to request the government of France to continue extending provision of concessional loans and grants for projects in the energy, water, agriculture, transportation sector, including even the standard gauge railway and our environmental conservation projects. I would like to reaffirm the commitment of the government of the United Republic of Tanzania under the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, to continue strengthening our valuable development cooperation for the benefit of our people.
Aidha, ameomba serikali ya Ufaransa kuendelea kuimarisha ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya kilimo, nishati, maji, miradi ya mazingira, uchumi wa bluu na usafirishaji, ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki wa shirika la maendeleo la Ufaransa AFD Bwana Jean Francisco Nal amesema kuwa Tanzania ni mshirika mkubwa wa Ufaransa kwa upande wa nchi za kusini mwa Afrika, hivyo imeongeza ushirikiano katika miradi ya nishati, mabadiliko ya tabia nchi, maji, uchumi wa bluu, usafirishaji na kilimo.
Five priorities that were decided during this meeting are very much aligned with what we as AFD were already doing in partnership with you, Ministry of Finance, as a major partner, very much in line with the sectors we were already working on, and it confirms the importance and the pertinence and the relevance of keeping on working in cooperation together on this sector. So there are, but you already recall them, there are four main priorities and one more cross-cutting, I would say. So energy and climate change is first one, water and blue economy, second one, transport or urban development, fourth one is agriculture.
Mkutano huo umehudhuriwa pia na mwakilishi mkazi wa AFD Bi Selini Robert, mtaalamu mwandamizi wa masuala ya miundombinu wa AFD Bwana Matthew Bona, kamishna wa idara ya usimamizi wa madeni Wizara ya Fedha Bwana Jafet Justin, kamishna msaidizi wa idara ya fedha za nje Bwana Robert Mtengule na wajumbe wengine kutoka Wizara ya Fedha. Ni ripoti kutoka nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas.
Ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka Tanzania. Na hatimaye Kenya. Inspekta Jenerali wa polisi nchini Kenya amekanusha kuhusika kwa polisi katika visa vya utekaji nyara nchini humo. Dini Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na taarifa hiyo.
Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utawala na usalama, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alipinga madai ya polisi kuhusika na utekaji nyara unaoendelea kuongezeka nchini. Badala yake, aliwataka wananchi kutoa taarifa za wahalifu wanaotekeleza utekaji nyara huo. Alisema jumla ya kesi 57 za utekaji nyara zimeripotiwa tangu Juni mwaka huu.
Is to arrest in broad daylight. Police don't kidnap anybody. No, we arrest and take to the court.
Kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara, kamati ya bunge kuhusu usalama ilimtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kueleza mikakati iliyowekwa kuwalinda Wakenya, huku polisi wakishutumiwa kwa madai ya kuhusika na utekaji nyara huo. Kanja hata hivyo aliondolea lawama maafisa wa polisi, akisema kwamba kazi ya polisi ni kuwakamata washukiwa na sio kuwateka nyara.
22 of them, they have been found alive. 29 are still missing to date. Victims found dead, there are 6, making a total of 57 of all those who have been reported missing.
Hata hivyo, wabunge walitaka kujua ni kwa nini waathiriwa wa utekaji nyara hawakuwahi kuripoti kwa polisi na mbona ni vigumu kwa polisi kutumia teknolojia kuwatafuta watu walioripotiwa kutoweka.
The government, through the president, came out when and said no more abductions. We fully support.
No more extrajudicial killing and abduction as well.
True, no more extrajudicial killing. We support that. If indeed the honorable members and the 29 other missing Kenyans have been arrested, the family of those missing people have every right to know. So it will be very good for the authorities to come out and say these people have been arrested so that the loved ones can see their people. Why I say they're abducted is because we don't know the whereabouts of these people.
Aidha, Kanja aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali imeimarisha muonekano wa polisi na pia ukusanyaji wa ripoti za kijasusi kote nchini. Kadhalika, alihimiza bunge kupitisha mswada wa uchunguzi wa makosa ya jinai wa mwaka 2024 ili kuimarisha matumizi ya teknolojia. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Denis Chisaka, mwanahabari wetu kutoka huko Nairobi, Kenya. Ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jermain Hassan Kiawere, kwaherini.